Alhamisi ya Disemba 22 mwaka 1960 alizaliwa mtoto kwenye familia ya Bwana Kassim Majaliwa aliyepewa jina la Majaliwa. Hakuna aliyetambua kipawa cha mtoto huyo hadi pale alipohitimu masomo yake katika shule ya sekondari ya Kigonsera mwaka 1983, ambapo alianza kufanya kazi ya ualimu kwa miaka 16 hadi mwaka 1999. Talanta na mvuto wa uongozi kwa Majaliwa Kassim Majaliwa ilianza kuonekana mara baada ya kujiunga na chama cha wafanyakazi na baadaye akashika wadhifa wa katibu wa wilaya na katibu wa mkoa katika chama cha walimu Tanzania kati ya mwaka 1999 na 2006. Manukato ya mvuto wa uongozi yaliendelea kunukia kwa Majaliwa Kassim Majaliwa, kwani kwa nyakati tofauti ameweza kushika nyadhifa mbalimbali kama mkuu wa wilaya Urambo, mbunge wa jimbo la Ruangwa na naibu waziri katika serikali ya awamu ya 4. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Majaliwa alichaguliwa tena katika jimbo hilo hilo la Ruangwa na kumshinda mpinzani wake wa chama cha CUF kwa kura 31,281 kwa 25,536. Baada ya Dr. John Magufuli kuapishwa kuwa rais wa Tanzania kufuatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka 2015, alimteua Majaliwa kama waziri mkuu Novemba 19 mwaka huo huo 2015. Jina lake lilipelekwa bungeni na rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli, na baadaye spika wa bunge akawaeleza Watanzania mteule aliyeteuliwa na rais kwa nafasi ya waziri mkuu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa nafasi yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua mbunge wa Ruangwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa ndio Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uteuzi wake ni mshangao hata nafsi yake, kutokana na yeye kuelezwa kutokuwa na uzoefu wa kutosha kuhimili nafasi hiyo kubwa ya utendaji wa serikali. Hatimaye baada ya jina lake kuwekwa wazi, Rais Dr. Magufuli akamwapisha mtendaji wake mkuu huyo kuwa waziri mkuu wa 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Majaliwa Kassim Majaliwa naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kuapishwa, Waziri Mkuu Majaliwa alipata nafasi ya kulihutubia bunge na taifa na kuelezea mikakati yake.
Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha mwelekeo mzuri, nami nitaitekeleza kauli mbiu hiyo kwa nguvu zote, lakini pia nitaendelea kuihubiri kauli mbiu hii ya hapa kazi, na sasa tuseme sasa kazi tu.
Leo Novemba 19 mwaka 2016, Majaliwa Kassim Majaliwa anatimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani kama mtendaji mkuu wa serikali kwa nafasi ya waziri mkuu. Mengi mazuri ameyafanya, mengi mazuri yapo mbele yake yakisubiri muda kuyafikia na kuwaonesha Watanzania. Sisi Clouds Media Group tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu hayo na Mungu akusimamie.